Mungu kwa kumaanisha. Nenda mbele za Mungu, mweleze haja ya moyo wako. Mwambie kutana na mimi, sema na mimi kwa namna ya ajabu. Mwambie gusa maisha yangu, gusa familia yangu, gusa uzao. Kama ni kijana, mwambie Mungu nikumbuke. Nenda mbele za Mungu kwa kumaanisha. Nenda mbele za Mungu kwa kumaanisha. Mwambie Mungu haja ya moyo wako, mweleze, maana yuko mahali hapa, anataka kusikia kutoka kwako. Jishushe, nyenyekea, ili Mungu leo apate kukujibu. Sema naye kwa namna ya ajabu. Sema na Bwana, sema na Bwana, maana anasikia. Mwambie haja ya moyo wako, mwambie taji lako, bubujika kwa Baba yako wa mbinguni. Anajua mahali unapopita, anajua mzigo ulio nao, ili akuponye, ili akufungue, ili akubebee masikitiko yako. Mungu yuko hapa, nenda kwa kumaanisha. Jemedari wa vita yuko hapa, peleka msalabani, maana jemedari wa vita yuko hapa. Bwana wa mabwana yuko hapa, anataka akusaidie, anataka akutoe mahali ambapo ulipo ili akufungue. Usimwangalie jirani, kilio chako peleka msalabani, watoto wako peleka msalabani, maumivu yako peleka msalabani. Yuko Mungu anayetoa watu mizigo. Nenda mbele za Bwana kwa kumaanisha, maadamu yuko mahali hapa, nenda kwa kumaanisha, nenda kwa kumaanisha. Mweleze haja ya moyo wako, mwambie abadilishe historia yako, mwambie aguse maisha yako, mwambie Bwana nivushe, mwambie akuvushe, mwambie akuvushe. Yuko mahali hapa. Kama ni kazi, apite kwenye kazi yako. Kama ni watoto, apite kwenye uzao wako. Kama ni elimu, apite kwenye elimu ya watoto wako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana asubuhi ya leo, mwambie Bwana, mweleze hitaji la moyo wako. Sema na Bwana, yuko hapa ili akusaidie. Zungumza naye, zungumza naye. Yeye ni mponyaji, yeye ni mfinyanzi, atakufinyanga upya. Yeye ni jemedari, yeye anatoa mizigo, yeye anakupa amani. Yuko mahali hapa, anataka akutane na uzao wako. Yuko mahali hapa. Wamekukimbilia, usiwache waibike milele. Wamekukimbilia, maana kwako kuna uzima, kwako kuna utulivu Bwana, kwako kuna amani Bwana, kwako kweli ni njia na uzima. Unayetuliza mioyo, uliyesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Gusa maisha yao, kutana nao Bwana, kutana nao Mungu, kutana nao kwa namna ya ajabu. Gusa mahitaji yao, gusa maisha yao. Yuko mahali hapa akuponye, yuko mahali hapa akuvushe, yuko mahali hapa akusaidie. Kama ni kuomba umeomba, sasa anahitaji kukuhudumia, anahitaji kukutoa mahali ulipo, anahitaji kukutoa na familia yako. Gusa maisha yao, gusa maisha yao, gusa familia zao. Wako wenye mizigo mbalimbali mahali hapa, wahudumie Mungu wa mbingu na nchi. Pita na nguvu zako, pita na nguvu zako, pita na nguvu zako, pita wahudumie e Bwana, wakujue jinsi unavyotenda, wakujue jinsi unavyoponya, katika jina la Yesu. Sema asante Yesu kwa uaminifu wako. Asante Yesu kwa kunigusa. Asante Yesu, sitatoka kama nilivyoingia. Mwambie sitatoka kama nilivyoingia. Nitatoka nikiwa nimefunguliwa. Nitatoka nikiwa na majibu ya maisha yangu. Mwambie asante Yesu kwa uaminifu wako. Mwambie asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kutana na mimi asubuhi ya leo. Ninajua kabisa uko pamoja nami. Nifungue tena kwa njia ya neno, kwa njia ya neno, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Niko tayari, niko tayari, nisaidie Bwana. Asante kwa uaminifu wako. Amen. Haleluya, haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana, umwambie Mungu hakika yeye ni mwaminifu. Haleluya. Nimetokea usharika wa Olosiva. Haleluya. Ni mtoto wa nyumbani kabisa, nimetokea Olosiva. Haleluya. Ni mtumishi wa Mungu pia, ninatumika katika huduma ya Winning Faith Ministry. Haleluya. Ila ni msharika wa Olosiva. Haleluya. Haleluya. Ninajua wako wengi wanaonifahamu kama waimbaji wenzangu. Mimi pia ni mwimbaji Wa kwaya ya kina mama Olosiva na ndugu zangu wengine tuko nao na wengine tulikuwa nao, naomba tupungiane, maana amani ya Kristo inatosha na ndio maana tuko kanisani. Haleluya. Basi leo tutajifunza neno la Mungu ambalo tumepewa kichwa cha somo kinachosema kumtegemea Mungu ni maandalizi ya maisha yajayo. Haleluya. Kumtegemea Mungu ni maandalizi ya maisha yajayo. Tukapewa somo kutoka kile kitabu cha Esta 5 mstari ule wa 4. Haleluya. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Haleluya. Esta 5 mstari ni ule wa kwanza mpaka wa 4. Nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Mungu. Haleluya. Ikawa siku ya tatu, Esta akajivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa uwandani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya Malkia Esta. Akasimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamwonyesha Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni haja gani ulio nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfalme anamuuliza Esta, wataka nini? Haleluya. Na leo Mungu anakuuliza unataka nini? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo ukombozi na msaada wa Wayahudi utatokea mahali pengine. Lakini wewe na nyumba ya baba yako hamtaangamia tena. Haleluya. Tena ni nani ajuaye kama ukufikia cheo cha ufalme kwa ajili ya wakati huu? Haya ni moja ya haya zenye nguvu sana. Haleluya. Za haya zenye nguvu sana. Biblia inasema Mordekai alimkumbusha Esta kuwa nafasi aliyokuwa nayo haikuwa bahati mbaya. Mungu alikuwa amewaandaa kwa muda mrefu kwa ajili ya kazi maalum ambayo ingetokea baadaye. Haleluya. Mungu alikuwa anamwandaa Esta kabla hajajua kusudi. Haleluya. Watu wengi leo tumeandaliwa, wengine tunajiuliza ni kwa nini, lakini kabla hujajua kusudi au mahali unapopita, cha kwanza Mungu anakuandaa. Haleluya. Ili kusudi linapokuja, basi upewe njia ya kutokea. Haleluya. Mungu anyanyuki tu na kukuinua haraka, hapana. Lazima kuna maandalizi. Kila hatua Mungu anamwandaa mwanadamu. Haleluya. Wewe unaweza ukaona ni ghafla, lakini hapana, Mungu alikwisha kukuandaa. Yes, Esta alikuwa yatima aliyelelewa na Mordekai. Alipita changamoto nyingi kabla ya kuwa malkia. Haleluya. Alipitia changamoto nyingi kabla ya kuwa malkia. Kwa macho ya kibinadamu maisha yake yalionekana ya kawaida, lakini kwa Mungu kila hatua ilikuwa na maandalizi ya kusudi kubwa. Lakini Mungu anatuandaa. Haleluya. Haleluya. Mungu mara nyingi hutumia mazingira tunayoyaona kuwa magumu kutuandaa kwa nafasi kubwa za kesho. Haleluya. Bwana Yesu huwa anatumia mazingira magumu tunayopitia kwa ajili ya kutuandaa kwa ajili ya nafasi ya kesho. Sema amen. Sema ninaandaliwa kwa ajili ya nafasi ya kesho. Hata kama unapita mahali pagumu, mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu unaniandaa kwa ajili ya nafasi ya kesho. Haleluya. Huenda leo unauliza kwa nini unapitia mambo fulani.
Inawezekana Mungu anakutengeneza kwa ajili ya wakati kama huu ulio mbele yako. Haleluya. Esther aliposikia kuwa Wayahudi walikuwa katika hatari ya kuangamizwa, alitambua kuwa hekima, uzuri na cheo chake havikutosha. Alikuwa na hekima, alikuwa na uzuri, lakini akaona havitatosha. Haleluya. Alihitaji msaada wa Mungu. Ndio maana alisema kwenye kile kitabu cha Esther 4:16, nendeni mkawakusanye Wayahudi wote, mfungueni saumu kwa ajili yangu. Haleluya. Esther alijua ushindi wake usingetokana na mamlaka ya kifalme, bali unatokana na kumtegemea Mungu. Haleluya. Mtegemee Mungu katika maisha yako, hata kutoa mahali unapopita, hata kama ni pagumu namna gani, hata kama umeona kuna mlima, hata kama mbele huoni njia, mtegemee, maana yeye ndiye atakayekutoa. Haleluya. Usimtegemee mwanadamu. Unapopita kwenye changamoto, unapopita kwenye maumivu, unapopita kwenye magumu, unapopita kwenye magonjwa, mwite Mungu maana atakuandaa kwa ajili ya mazingira ya kesho. Mwite Mungu maana atakutoa mahali ulipo. Haleluya. Usimwangalie mwanadamu, hata kama ni ndugu. Yuko Mungu asiyeshindwa. Yuko Mungu asiyeshindwa. Haleluya. Nathubutu kukuambia yuko Mungu asiyeshindwa. Anaweza kukubebea magumu, anaweza kukubebea mzigo ulio nao, anaweza kukubebea maumivu, anakuandaa kwa ajili ya kesho. Anapotengeneza jaribu, analitengeneza jaribu, wewe unaona ni mlima, unalia, machozi yanakutoka, maumivu kwa watoto. Yesu anakuandaa, maana kesho atawabariki, atawavusha mahali pengine, atawapa hatua mpya, atawapa ushindi, watavuka ng'ambo. Ukiwa na akili timamu, unapoona mtoto wa mtu anapita mahali pagumu, usimnyoshee kidole. Usimnyoshee kidole. Yuko Mungu afanyaye njia pasipo na njia. Usimnyoshee kidole. Ni wakati tu anapita, lakini wakati wa Mungu utakapofika atabadilisha historia kama ya Esther. Hatakuwa mfalme, hatakuwa mtawala, hatakuwa kimbilio, hatakuwa jemedari, hatavuka kwa viwango vingine, hataenda mahali pengine, hatamfuta machozi. Haleluya, haleluya. Usimnyoshe mtu kidole. Hakuna mtu asiyependa mtoto wake aitwe mtawala. Hakuna mpendwa. Ukaona mtoto wa mtu ukasema huyu ni kibaka, huyu ni jambazi. Nataka nikwambie hiyo roho ikutoke katika jina la Yesu. Ikutoke katika jina la Yesu. Yuko Mungu anayetenda maajabu. Yuko Mungu anayebadilisha historia ya watu. Yuko Mungu ambaye sio kwa sekunde. Haleluya. Sio kwa miaka, bali ni kwa sekunde anabadilisha historia ya mwanadamu. Anakinyanyua kile kilichodharaulika, anakipandisha, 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 anakiketisha na wakuu. Wewe ukiwa umebaki ukisema ni jambazi au ni malaya, Yesu alikwisha kumwinua akamweka ikulu. Yesu ameshabadilisha historia. Tujifunze kufinyanga vinywa vyetu. Haleluya. Esther alikuwa ni mfanyakazi wa Mordekai. Haleluya. Esther amekuja kuketi kwenye kiti cha ufalme cha kutawala. Hapakuwa pepesi. Haleluya. Hapakuwa pepesi. Mahali ulipo leo panaweza kuwa sehemu ya kusudi la kesho. Haleluya. Mordekai alisema, ni nani aliyejua kuwa hukufikia cheo cha ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Yeye mwenyewe anajiuliza, ni nani aliyejua? Ni nani aliyejua?